Wakati mwili wa Rachael Mkumbwa ukitarajiwa kuzikwa kesho Jumamosi wilayani Ileje mkoani Songwe, waliokuwa wapangaji wake wameelezea dakika za mwisho za marehemu huyo kabla ya kukutwa na mauti. Rachael aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu RUCU mkoani Iringa alikutwa amefariki dunia nyumbani kwake jana Desemba 12 kwa madai ya kubakwa hadi kuuawa. Wapangaji wanaelezea. Dorice Dimoso alisema waliishi na marehemu kwa upendo tangu walipofika katika mtaa huo wa Mhimba B. Akaeleza kuwa hajawahi kutofautiana naye na kwamba siku ya tukio aliwahi kurudi nyumbani. Ninamnukuu, juzi alifika nyumbani kama saa 9 hivi mchana akiwa katika hali yake ya kawaida, tukasalimiana naye na kuingia nyumbani kwake. Hatukujua kilichomkuta kwa kuwa kila mmoja ana mlango wake. Kwa kuwa mimi ni mjasiriamali, ile siku kabla ya tukio nilimuacha akiandaa chakula akiwa katika hali nzuri na alikuwa na upendo kwa kila mmoja. Ndio utaratibu wetu kwenye hii nyumba kuishi kwa mahusiano. Baadaye tukakuta amefariki ndani, alisema Doris. Naye Salimu Isa amesema enzi za uhai wake alikuwa mtu mwenye ukaribu na wenzake, akielezea kuwa siku moja kabla ya kukutwa na umauti aliwahi kurudi chuoni na walishtushwa na taarifa za kifo chake. Mara ya mwisho kuonana naye alikuwa katika hali nzuri na mwendo wake uliokuwa ni kushirikiana na wenzake. Ile siku aliingia ndani na kufunga mlango. Zaidi tusubiri taarifa ya jeshi la polisi. Hatujawahi kusikia chochote ambacho tunaweza kudhani kuwa ni sababu ya kifo chake. Tunachokiomba ni kukamatwa kwa waliohusika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, amesema Isa. Diwani wa kata ya Makongoroni Tadeus John amekiri kutokea kwa tukio hilo, akieleza kuwa kwa sasa wanasubiri taarifa rasmi ya jeshi la polisi ambao walifika nyumbani kwa marehemu na kuchukua mwili. Akieleza kuwa taarifa zilizoelezwa ni kwamba marehemu alibakwa kisha kuuawa. Akabainisha kuwa tukio hilo ni kama la tatu japokuwa hayafanani. Akaeleza kuwa wiki iliyopita waliokota mtu mmoja mtaroni akiwa amefariki huku amefungwa kamba. Makamu wa Chuo Kikuu cha Ruaha RUCU Profesa Pius Mwageni, licha ya salamu za pole kwa wanafunzi wenzake na jamii iliyokuwa ikiishi na marehemu huyo, aliwaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa polisi ili kuwakamata waliohusika na mauaji hayo. Amesema tukio hilo wanalikabidhi mikononi mwa Mungu. Akaeleza kuwa ni msiba mkubwa, akiwaasa wananchi kuendelea kutenda mema ili kuwa na mwisho mwema katika maisha hapa duniani na mbinguni. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Iringa leo Disemba 13 na kamanda wake Alan Bukumbi, imeeleza kuwa marehemu alibakwa kisha watuhumiwa kuchukua simu yake ya mkononi.